Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi Sijui Nitampa Nani Moyo Wangu. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo kijana Jamal alikuwa yuko roji na alikuwa anazidi kumchimba mkwara tu yule mhudumu wa pale ili aweze kumtajia ni katika chumba gani au ana taarifa zote kuhusiana na binti Babi ambaye alikuwa amepata jukumu la kuanza kumtafuta mara baada ya kuonekana Babi anamchezea mchezo mmoja hatari sana kwa upande wake. Maongezi yalikuwa yanaendelea kati ya Jamar pamoja na mhudumu wa guest ile. Samahani dada, nimekutisha eh? Naitwa Tangesh, ni kaka na Jacqueline. Jacqueline kutoka nyumbani. Nimekuja hapa kumtafuta na sio eti kwamba kumshika, hapana. Usiingie shaka wala usihangaike kupiga tu simu kituoni, mimi ni mtu mwema tu. Nimeongea hivyo kukupa tu ukweli kwa kuwa yuko tu hapa, basi acha tu nikawaita wazee wako wajue kwamba yuko hapa. Tulipata wasiwasi juu yake na tulihisi kwamba atakuwa amekufa. Acha nikamlete baba pamoja na mama. Pengine ndo ambapo utaamini. Niliongea kwa furaha sana mara baada ya mawazo kupita akilini mwangu kumtoa hofu binti yule ambaye alisimama kwa mashaka makubwa kweli kweli huku akitetemeka kwa hofu tele. Lakini huyo binti hapa hayupo. Utajisumbua bure kama utaleta familia yako hapa, alisema. Unasema? Ndio, hayupo. Ameondoka asubuhi ya leo, alinijibu dada huyo. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 7. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi Nani Nitampa Moyo Wangu. Mtunzi ni Sadala JA, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment ambao ndo waandaji wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi zinazopatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo tembelea Simulizi Mix na hakikisha kwamba umesubscribe kwa burudani ya simulizi hii na nyingine nyingi kweli kweli. Lakini vile vile unakuwa unapata simulizi zetu bila kusubiri ndani ya Android application inayoitwa SMix app inayopatikana Google Play Store. Huko bana unaipata simulizi yote mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Pia unaweza kutucheki WhatsApp kupitia 0677062012 kwa maelezo zaidi jinsi ya kupata simulizi zetu. Kwa nini kuniambia mapema hadi nataka kuondoka, lengo lako ni lipi hasa? Nilikereka mara baada ya jibu lile, nilimtizama kwa asili isiyoelezeka. Na mimi nina haja ya kujua kwamba ni nani. Hiki sio kituo cha polisi. Lazima nikutambue tu. Limetimia lengo lako eh? Bado, hadi nitakapokujua wewe ni nani. Kuna lingine zaidi ya hilo? Nikijua hili linatosha tu, alijibu huku akitazama zaidi picha ile. Nikashusha begi langu chini kisha mikono yote nikaiweka juu ya meza ile. Macho yangu yakamtazama binti yule mweupe kiasi chake na pua ndefu ya Kisomali. Lafudhi yake haikunipa shida kabisa kuijua kwani alikuwa ni mwenyeji wa Singida. Makabila mengi nilikuwa nayajua sana. Kwa kila hatua ya neno lake nilitambua kabisa kwamba yeye ni mwenyeji wa kabila la Wanyaturu kwa namna alivyokuwa anazungumza. Unaonaje mimi na tukaweka dili hili? Pengine naweza kukukomboa kutoa hapa. Ningehitaji lakini nitakuwa kinyume kabisa na kanuni za kazi yangu. Nikwambie tu kweli, siwezi make deal haramu na wewe. Kipi kimekufanya uamini kwamba deal langu ni haramu? Kaka, nimeshakutambua. Wewe una nia njema na huyu binti. Kwa taarifa yako, maneno yako na rekodi hapa. Endelea tu kuboronga tu, si muda jumba linakuangukia wewe. Alisema dada yule alikuwa na simu yake ya kupangusa chini ya meza hiyo, akanyanyua na kubonyeza button. Nafikiri alikuwa na save audio. Sikutishika na hilo. Nilitazama simu ile kisha nami nikamjibu. Kwenye michezo haramu mimi ni bingwa dada. Yaani kama rekodi sauti yangu haitakusaidia chochote. Kwanza utampa nani sauti kwenye dunia yetu ya utandawazi? Sura yangu iko wapi? Sura yangu iko wapi hapo? Hiyo moja. Alafu pili, siko hapa kucheza kamali kwani na jukumu zito sana la kufanya. Huyu binti apatikane. Hebu endelea kurekodi tu niongee kwa sauti sasa. Nilisema kwa sauti ya juu kabisa kisha nikaendelea. Kama babi amekutumia wewe kujua kama namchunguza basi ajue kwamba amekwama katika hilo. Na kama anataka niendelee kumchukia tu zaidi, aendelee kufanya analolifanya. Kama yupo hapa, fikisha taarifa zangu, mwambie kwamba alikuja hapa mjinga mmoja aliyelazimika kupita njia yake kupata matokeo. Ajabu ni kwamba alipolala mwenzie ndo ameshaamkia hapo. Kama anataka nusu shari zaidi yangu, mimi shari nazo nitampa kamili kabisa. It's me Jamar. Nilizungumza kwa msisitizo mkubwa sana, macho yangu yakiwa yanamtizama dada yule, kisha nikachukua ile picha iliyokuwa ikizubazuba mkononi mwake na kuitia begini. Nikumbuke jina langu. Nilimaliza na kutoka, lakini nikiwa nimefika mlangoni ilisikika sauti ya yule mdada niliyekuwa nimemkuta pale mapokezi akinizuia kwamba nisitoke. Nikasimama kati kati ya mlango kisha nikageuka. Kuna jambo nimeligundua kwako. Please, naweza kukusaidia hata kimawazo tu, alisema binti huyo akiwa ametoka kwenye kile kichumba chake cha mapokezi. Sijui kama ndio kunisaidia, lakini sina budi kukusikiliza. Je, msaada wako ni wa kuita polisi waje wanikamate? No, hapana. Hebu hilo wazo ondoa kabisa, na samahani sikukuelewa mwanzo eti. Bado hujanipa imani, yaonekana kwamba movie yetu unacheza kama gaidi hapa. Kuna kitu ambacho hujatimiza. Nini? Oh, sawa. Alijibu baada ya kugundua kwamba ni kitu gani, akarejea pale mezani na kuchukua simu yake akaja nayo mbele yangu na kufuta ile sauti aliyokuwa amerekodi, kisha akasema, utimamu wako na akili uko 100% kabisa, ndio maana imekuwa ni rahisi sana kujua kwamba huyo msichana kama yuko hapa. Naweza kutumia akili yako sasa kama ulivyotangulia kusema wewe. Akili yangu iko wazi na nimeiweka tu itumike kwa manufaa tu, itumie tu ikiwa waweza kuitumia. Nashukuru, naomba nifuate, alisema dada yule, kisha akanishika mkono na sikupenda hali ile. Nikamkata jicho hatari kweli kweli. Aligundua na alitoa mkono wake haraka sana. Okay, fanya hivyo sasa, alisema, kisha akaniacha mkono naye akatangulia mbele. Alinihakikishia usalama nilipokuwa naenda, kwani aliona ni kama mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Nilipiga moyo konde na kusukuma hatua taratibu kabisa kumfuata hadi nilipofika mbele ya mlango wa chumba nambari 107. Mlango wenyewe ni hapa na funguo ni hii hapa, unaweza kuhakikisha kile ambacho ulikuwa unadhani kwamba nilikuwa nakuadaa, alisema mara baada ya kufyekechua kile kitasi cha mlango ule na kufungua, kisha naye akiwa ndo wa kwanza kutanguliza guu lake ndani. Alionekana akiwa ni mpole kama mtu mwenye hofu tangu alipokuwa amenifuata mapokezi. Macho yake yalikuwa yamevimba yakiashiria kwamba alikuwa na hali ya uchungu sana uliotokana na kilio cha muda, na sikujua vizuri ilikuwa ni binti wa aina gani, lakini miongoni mwa binti wachache wenye msimamo sana. Alilala peke yake tu siku kucha na hakutoka nje, sijui hata kama alikula nini. Alikuwa ni mpweke kadri nilivyopita kupeleka huduma katika vyumba vya jirani. Nilisikia sauti yake ikiwa inalia kwa masikitiko makubwa sana na masononeko mno. Mimi kama mwanamke, hali ile iliniumiza sana, lakini sikuwa na jibu lingine zaidi kujua tu kwamba ni penzi tu, kwani kila alipoweka kituo alitamka neno Jamari. Umejitambulisha, ile hisia imekuja kwangu kuwa wewe ndiye Jamari. Sasa kipi hasa ambacho kimewakuta ninyi? Aliuliza. Kuna lengo jingine kunileta humu? Ufute macho yako kwa vumbi la uongo, pengine ulidhania hivyo, alijibu. Nimeshajua kwamba babi alikuwa hapa. Acha niendelee na safari. Naweza kusaidia katika hilo? Hapana, huwezi. Hili ni langu tu, hata wazazi wake pia wameshindwa. Ina maana basi uliniongopea? Ili kupata ukweli, ili lazima tukufanye hivyo. Basi sawa kaka. Ningependa kujua ukaribu wako na yule binti, kwa nini anakukimbia na hufanani kabisa na kitisho? Ningepaswa mimi kumkimbia, lakini nikwambie ukweli tu kwamba yeye ndio ambaye ameniponza hadi kupelekea mimi kuwa hapa. Una maana gani? Naomba niseme kwamba uliyoyajua yanatosha. Usiku umeshika kasi sana. Siwezi kusalia hapa tena. Nimegundua kwamba nilifanya kosa kubwa sana kuto kushuka hapa mwanzo. Kuto kushuka mwanzo? Yaani una maana gani kusema hivyo? Ulisema kwamba unaweza kunisaidia kimawazo, sio? Lakini wewe ndio hutaki. No, nisikilize. Nilimjibu kisha nikambana mikono yake na kusogeza sura yangu karibu kabisa na uso wake. Babi ni nusu rafiki nusu adui yangu. Anajua sana kucheza na sini za maisha yangu. Kumkosa yule atagharimu sana maisha yangu pakubwa sana. Naomba kama utojali nisaidie kitu kimoja tu, bila hivyo nitahesabika kama adui mkubwa sana wa maisha yake. Pengine leo wewe utakuwa shujaa utakayekuwa umeokoa penzi la mtu, japo hata kushukuru, ila shukrani itaendelea kuishi na wewe tu hata kama hautosikia sauti yake. Ni lipi hilo? Aliuliza. Kama uliona babi anatoka hapa, samahani, inamaanisha kwamba Jacqueline. Bila shaka watambua kabisa kwamba alitokaje, si ndio? So dakta, niambie kichwani mwako kuna picha yoyote ya binti kwa namna alivyokuwa? Nilimuuliza kisha nikamwachia kingo za mikono yake. Hapana, sikumbuki vizuri. Come on, hebu fikiria upya. Huwezi kabisa kukosa picha hata moja. Ya, nimekumbuka. Alikuwa amevaa mkoti fulani hivi, sikumbuki ni gani ile. Alikuwa amevaa kijentleman hivi na chini alikuwa amevaa vitu virefu kama vya cowboy hivi. Yes, Travolta. Ndio picha pekee ambayo iliyokuwa imebaki kichwani mwangu, alijibu. Umesema alikuwa amevaa mkoti mrefu na Travolta? Ya. Nilisaini kabisa jina lake kuwa kwamba ametoka, so nakumbuka vizuri kabisa alivaa hivyo hivyo na ndiye ambaye alikuwa ametoka hivyo, alijibu. Ai, nimepishana naye. Nilijikuta nikiwa nimewaza kwa sauti. Unasema ndiye mwenyewe babi, eh?
Nilisema na kumwacha binti yule kwenye mataa sijue kama nilikuwa nasema nini. Samahani kaka, sijakuelewa. Sikia, fanya siri na usimwambie mtu kama atakuja kuulizia juu yake hapa, wacha mimi nikamtafute. Kuna sehemu nahisi ambako nimepishana naye. Ndio unakwenda? Ya, nashukuru sana kwa msaada wako. Na siku nyingine tutakapoonana sitasita kukupa zawadi. Nilimjibu na kuondoka haraka nikitoka nje nikiwa na mawazo ya yule mwanamke niliyekuwa nimemshuku mchana ule nikiwa niko ndani ya gari nikijiandaa kwa safari. Ghafla simu yangu ikaunguruma mfukoni, nikaitoa na kuitazama, ilikuwa imepokea ujumbe mmoja wa maandishi. Nikafungua kwa pupa kweli kweli nikijua kwamba ni baba ama Sudi, lakini niliposoma ujumbe ule, aisee, miguu ilikuwa mizito kukubali kusogea mbele. Nikasimama kwa muda tu nikiwa naangalia ujumbe ule. Hujabadili maamuzi yako? Ulisomeka vile ujumbe ule. Miguu na nafsi ilinisisimka. Mapigo yalipiga kwa kasi sio mithilika. Kichwani maswali kibao yalikuwa na kurupuka. Macho yalikazana mno kurudia ujumbe ule kana kwamba hujasomeka. Nani huyo? Moyo uliniuliza. Na ujumbe umeingia kwa namba ngeni kabisa. Nani mwingine mwenye hii namba? Je, ni Babi? Lakini hapana, Babi hana hii namba. Huyu nani sasa? Mawazo yasiyokoma yalikuwa yanazidi kutilika kichwani mwangu. Sikuona njia nyingine ya kufanya zaidi, nilitaka tu nipate ufumbuzi wa jambo hilo haraka sana. Nilijua kwamba atakuwa ni Babi tu, nikapiga namba ile kisha nikaegesha simu yangu sikioni. Ujinga huo. Nilani mtandao kwa ukatili ambao ulikuwa umenifanyia, kwa ni muda mfupi tu ujumbe ule ulikuwa umeingia na kisha simu hewani kupotea. Najua kwamba ni wewe Babi. Unayafanya yote haya. Jibu langu ni moja tu kwako, ndio. Nimebadili kabisa maamuzi yangu. Rudi shule, watoe shaka wazazi wako na walimu wako. Yule unayempenda kama ni kweli kabisa wampenda, basi jitokeze umponye, umtoe kwenye mdomo wa mamba. Maisha yangu yako rehani kama sitakupata Babi. Hebu jionyeshe Babi, utakuwa umemwokoa yule mpendaye. Yalikuwa ni maneno machache ambayo nilikuwa nimeyachoronga kwa vidole vyangu kwa haraka haraka sana, nikapitia kwa macho kuhakikisha kwamba sikufanya makosa katika uandishi, kisha nikatuma, huku moyo ukidunda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Utapoupata najua kwamba hata usiponijibu jibu tayari lipo katika maandishi hayo. Nilijiambia tu, kisha nikarudisha simu mfukoni na safari yangu kutafuta chumba cha bei nilale na asubuhi nirejee Mwanza. Nilizunguka usiku hata hapo nilipopata chumba kimoja kwenye nyumba ya kulala wageni. Kilikuwa ni cha gesti ya kawaida sana, hata vitanda vyake vilikuwa vimechoka mno. Nilifika hapo nikatia nanga tu ili mradi nipate pumziko. Nikiwa niko kitandani usingizi ulinikimbia, sikufanikiwa hata kuupata kwa muda mfupi. Nikaonelea ni vyema tu kumtafuta Sudi nikijua wazi kabisa kwamba muda ule atakuwa yuko nyumbani ametulia. Mara baada ya kunakili namba yake nilipiga haraka sana na upande wa pili simu ilijibu. We jamaa, hivi ulikuwa serious eh? Bila salamu akanidakia Sudi. Ndio hivyo aisee, niliandika kwenye karatasi hapo nusu aliyonikuta mzee. Umempata? Hapana, lakini kuna viashiria vya ukweli unaoelea. Kwa nini? Babi amenitrick aisee. Kwa nini? Una maana ya kuwa haya yanayoendelea ni mchezo tu hapa? Ndio, uko sahihi. Ni mchezo tu Babi anaocheza hapa. Nieleze sasa, umempata? Hapana, si nimeshakueleza kwamba sijampata. Kuna mchezo anaocheza huyo. Vipi na huko hajaonekanika? Huko hajaonekana ndugu yangu. Wewe umejuaje kama ni mchezo na hujamuona? 90% najilaumu kwa ujinga wangu tu mzee. Kiaje tena? Niliruhusu mboni zangu kufunga macho pindipo Babi alipokuwa yuko mbele yangu. Ina maana kuwa umemwona Babi sio? Sahihi kabisa. Sasa kwa nini unateseka sasa? Hatua gani ulichukua? Macho yalidanganya nikajikuta eti kwamba nimeingia mkenge na kumpoteza kirahisi sana ise. Jamani, mbona itaharibu mambo sana hiyo. Kumbuka hiki ni kipindi cha kusoma mzee, na huyo binti atakufutisha ndoto zako. Hebu fanya ima kabisa umpate uendelee na masomo bana. Yule mzee wake leo amekuja na askari hapa kukamata, na bahati nzuri ukuwepo. Ila una hatari sana ya kwenda jela ndugu yangu. Hebu fanya umshike huyo binti. Ameleta maskari? Unashtuka nini sasa? Si uliyetafuta mwenyewe? Umelikoroga mzee. Poa, haina shaka vyote vile. Iwavyo tu Mungu ni ngao yangu tu, palipo ukweli basi uongo unajitenga pembeni. Lakini kabla sijakupigia kuna ujumbe umeingia kwenye namba yangu hapa kutoka kwenye namba ngeni ambayo najua kabisa inatisha sana ambayo anayo. Nikikutoa wewe baba mwingine ni yule mama yule. Kwani ni wewe ndiye ambaye uliyenitumia ujumbe kwenye namba yangu? Ujumbe? Ujumbe gani tena? Hapana mzee, sijatuma mimi. Kwani unasemaje? Umeandika kwamba umeshabadili maamuzi yako? Sio babi huyo? Nafikiri ndiye yeye. Lakini nani aliyempa namba yangu sasa? Niliuliza, kukapita ukimya kati yetu sote tulikuwa tunasikiliziana.
Kwa namba hiyo? Ya, namba hii ambayo natumia. I say, nimekumbuka. Siku nilipoondoka kwenda nyumbani, alipokuja babi aliniomba namba yako ya mawasiliano ili akutumie ile pesa. Nikasahau kuwa hiyo line ipo huku. Nikampatia, huenda alisave ndio ambaye amekutumia ujumbe. He? Umeingia kama nusu saa hivi na nimejaribu kuipiga namba hiyo yenyewe ikawa haipatikani kabisa. Kwa hiyo namba inaishia ngapi? 53. Ni yeye babi. Basi kuna sehemu yupo hiyo. Yes. Kuna mali yupo. Huyu demu nafikiri kuna jambo ameplani. Kwani sasa uko wapi? Nyumbani au roji? Nipo mbavu za mbwa, hii sio roji aise. Hebu fanya linalowezekana kesho uwahi kabisa, nafikiri kama kuna mara huenda katulia tu huko tutampata tu mzee. Alisema Sudi. Jambo jipya la ajabu, moyo wangu ukakukuruka kwa furaha kweli kweli. Kweli niamini, kama umehakikisha kwamba umemuona basi itakuwa ni kazi rahisi sana kumpata. Anapatikana tu huyu. Alithibitisha kwa ulimi Sudi. Nilifurahi sana kusikia taarifa hiyo. Nikakata simu na kujifunika shuka. Nilitamani hata nijifunue pawe tu kumekucha, lakini haikuwezekana. Alfajiri na mapema, baada ya kubadili nguo zangu, niliwahi usafiri mapema kurudi mjini Mwanza. Kama ilivyo kawaida yangu, nilipata siti zile nilizokuwa nazipenda. Masaa kadhaa yalitoweka nikiwa nimekalia kiti. Njiani sikuacha kuwasiliana na Sudi kwa kila hatua niliyokuwa naipiga. Sudi aliniahidi kwamba ataaga chuo kwa dharura fupi tu aje anipokee. Nilifumba macho na kumwomba Mungu mbele anitangulie. Nilikuja kuteremka garini baadaye baada ya kubaini kwamba nilikuwa nimeramba ardhi ya jiji la Mwanza na sasa nilikuwa sehemu yenye shamba kubwa kweli kweli la mabasi stendi kuu Nyegezi. Nikashuka kwa tahadhari kubwa kweli kweli, kwani maneno ya Sudi juu ya kuniarifu kuhusu polisi yalinitia doa. Sikuwa na amani hata nukta ya chembe. Mwendo wa kobe ongezani kwa namna ambavyo nilivyokuwa natembea. Nilitembea nikiwa naangaza kama kuna mtu karibu anayenifahamu, asije kuwa shushushu mpango wangu ukavurugika. Hata nafika nyumbani sikufanikiwa kukutana na yeyote yule mtu aliyekuwa ananijua. Sudi, Sudi, Sudi. Mlango ulikuwa umeegeshwa tu. Nikaita huku nikiangaza upande wangu wa nyuma kama kuna mtu anayepita pita mitaa hiyo, kwani ilikuwa ndio njia maarufu sana wanafunzi kupita hapo. Ingia, ingia, alisema Sudi mara baada ya kubaini kwamba ni mie. Nikaingia haraka haraka ndani kisha kafunga mlango. Yote kwa yote, hatuwezi kwenda mchana huu. Ni wapi? Hili front. Una uhakika? Naamini. Alisha kuniambia bibi kwamba anapokuwa na mawazo waga anakaa pale. Tambua kwamba yule binti mtemi. Nafikiri walijua. Mara nyingi halali bweni na hulala pale. Na hakuna mtu anayejali kwa sababu ya bakshisha anazokuwa anazitumia. Anafanya israfu kwa ubavu wa pesa za babake. Bila shaka yote Jamali babi atakuwa yuko pale, alisema Sudi. Basi maneno ya Sudi yaliibua tabasamu pana kabisa moyoni mwangu. Moyo uliruka kwa shangwe kubwa kweli kweli, huku macho yakimtazama Sudi aliyetikisa kichwa kuashiria kwamba ni kweli kabisa kwa alichokuwa anakizungumza. Una hakika kwamba Sudi hatuendi kutumbukia kwenye shimo la kenge? Nilimuuliza mara baada ya ukimya mfupi kutanda mle ndani na sote tulikuwa tunatazamana tu kwa zamu. Sikumbuki mara ya mwisho kuchomesha ilikuwa ni lini. Nachokuomba niamini tusiweze kukuangusha, na kama hayupo pale basi itakuwa tu kuna chimbo jingine tu ambalo yupo. Lakini ndugu yangu, hakuna siri chini ya jua. Yeye aruke arukavyo tu atapatikana tu. Yeye sio malaika, ni kiumbe dhaifu tu kama mimi na wewe. Si unajua kwamba wazi kunguru mjanja unaso kwenye tundu bovu? Inatosha kuwa ajabu kabisa kwamba atanasika tu huyo, alisema Sudi. Ni kweli, naomba jipumzike kidogo maana nilikotoka nilala tongo macho kabisa, usingizi ulikuwa wa mangamngam tu yani. Nilizungumza huku nikichukua begi langu na kuliweka kwenye tunga moja hivi ukutani, kisha nami nikaubwaga mwili wangu kitandani hapo. Sikumbuki nilala muda gani, lakini jicho langu lilisafisha mboni kutazama saa mara baada ya mungurumo mzito wa simu yangu kuita. Juu ya skrini ilikuwepo namba ya Sudi. Nikafuta macho yangu kwa kuondoa usingizi, kisha nikaangalia mbele yangu, hakukuwa na mtu. Moyoni nikajiuliza inapigwa simu ile kutokea wapi? Lakini jibu hilo sikutaka kabisa kulijibu zaidi ya kupokea na kisha kuegesha simu yangu sikioni. Kwa mbali sauti ya uchovu wa usingizi ikatoka na kupita kati kati ya kivuta sauti cha simu hiyo na kuisafirisha sauti upande wa pili wa simu ile. Halo Sudi. Niliitika kama ishara ya kupokea simu ile, na haikuchukua muda sauti changamfu kutoka upande wa pili wa simu ile ikajibu. Bado hujaamka tu? Nimeshaamka mbona, vipi? Nilitikia kwa uchovu tena huku miayo hapa na pale ikiwa inazidi kunitoka. Jiandae sasa, umelala mno. Unajua nini?
Niko mitaa ya kati huku nikiwa nacheza PlayStation hapa, nikajua kwamba umeshaamka. Umelala hadi muda huu? Ah, si unajua uchovu ndugu yangu. Singida nimeenda na kurudi, lazima tu nichoke mzee. Poa, jiandae sasa, alisema Sudi kisha akakata simu ile. Nilinyanyuka kitandani na kwenda kufakamia chakula kilicho kwenye hotpot. Ilikuwa ni tambi, chakula ambacho nilikuwa nakipenda kupita kiasi. Mara baada ya kukarabati tumbo langu, niliyavaa maji kwa fujo kweli kweli. Ndani ya nusu saa tu tayari nilikuwa nimeshajiweka sawa na hata uchovu sikuwa nao tena. Oh, mbona mapema sana? Yaani saa 11 hii? Ah, nilijisemea mara baada ya kutupia jicho juu ya kioo cha simu yangu na ilikuwa ni saa 11 na dakika kadhaa. Sudi, ulisema kwamba tunaenda usiku hii jioni, tunaenda kutafuta nini tena? Mara baada ya kutoa lock ya simu yangu niliandika namba ya Sudi na kisha kumtumia ujumbe mfupi wa maandishi. Mara baada ya kuhakikisha kwamba ujumbe ule umepokelewa, nilitua simu chini kungoja majibu. Haikupita muda, ujumbe mfupi uliingia haraka sana. Nikanyanyua simu ile na kutizama ujumbe ule. Ah, nilitaka uamke tu, jiandae tu na kuja, ngoja nimalizie kucheza game langu hapa na kuja tu. Au njoo tu mwenyewe hapa Kosovo hapa tupoteze muda afu baadaye ndo twende. Ulisomeka vile ujumbe ule. Nakuja. Niliandika na kutuma, kisha hapo hapo nikanyanyuka kitini na kufungua mlango. Safari yangu ya kificho nilitembea tu kwa kujishtukia tu kwa kila hatua. Kosovo ni kituo cha kuchezea magame kilichopo mita chache kutoka pale tulipo, na kilikuwa ni kituo kipya kabisa kilichofunguliwa siku za hivi karibuni. Nilipofika tu nilimkuta Sudi akicheza games Resident Evil. Nami nikaungana naye hadi pale muda tuliokusudia ulipofika. Tulitoka Kosovo na moja kwa moja hadi Hill Front, hoteli ambayo ilikuwa imetulia upande wa nje, lakini ndani burudani mbalimbali zilikuwa zinaendelea kwa kuchezwa mziki mzito kweli kweli. Wapo waliocheza kamari na mabonanza mbalimbali. Hey, sasa sikia. Hapa natambua kwamba anatumia jina la Jack. Muulize kwa jina hilo. Unanielewa? Alisema Sudi, nikatingisa kichwa kuashiria kwamba nimeungana naye katika hilo. Kisha tukazipiga hatua hadi kaunta ambako tulikutana na sura soft na tabasamu ya karibu mteja aliyokuwa amechora dada mmoja hivi aliyekuwa yupo kaunta hapo. Sudi alimtolea salamu na kisha akamuuliza binti Babi kwa namna walivyokuwa wakiongea na kutabasamu ilionyesha kujuana kwao kwa muda tu, na sikutilia shaka, nilibaki nikiwasikiliza tu. Yule kule umemwona? Alijibu dada yule, na haraka nikatupa macho yangu kutizama kule alipoonyeshea dada yule. Moyo ulilipuka pwa, yani kwa furaha mara baada ya kumwona yule mtu nilikuwa nimeona mchana wa jana na sweta lile lile akiwa amenipa mgongo. Unaka ndiye mwenyewe? Mbona kajifunika hivyo, anamuogopa nani? Alitania Sudi. Ah, ni sasa hivi tu wahudumu wangu wamempelekea unywaji hapo Jacqueline, si mgeni kwangu. Alafu Sudi, unavyoulizia utazani nyie kwamba ni wageni hapa bana, alisema mdada yule, na Sudi akacheka kisha akanivuta kando. Kwa nini hapa? Si unatakiwa kuwa pale? Nilimuuliza. Ah, nashukuru kwamba nimekufikisha, hilo ndilo jambo jema. Sitaki ajue kama mie ndo ambaye nimekuleta hapa. Hata mind. Wewe nenda tu, akikuuliza nani aliyekuleta hapa mwambie kwamba jifanye tu kwamba jitihada zangu tu binafsi hadi nimekupata, na usiache kumuuliza kwa nini anafanya haya. Na pia ushauri wangu wa bure tu, naomba tumia nafasi kumtoa hapa ili na wewe ujitoe kwenye matatizo. Sijui tunaelewana? Alisema Sudi. Poa, haina shida. Kwa hiyo na wewe na piti zangu Kosovo pale, alafu kisha tarejea home. Hala hala la hali jamari, usiniangushe. Poa. Nilimuitikia kisha akanigongea tano na kisha akaondoka kaniacha nikiwa natupia jicho pale alipokuwa ameketi Babi. Taratibu miguu ikaniongoza kwa hatua za madaa kabisa hadi kitini pale alipokuwa ameketi kwa kujitenga binti yule. Ni mwanamke mmoja tu aliyefanya miguu yangu ikajenga urafiki na njia. Sikujua kama nami nitapita kwenye janga kama hili. Yote kwa yote nafunika kombe mwanadamu apite, lakini ulikusudia nini kufanya ya Babi? Niliuliza taratibu kabisa huku nikiwa navuta kiti na kukaa mbele yake nikimtizama kwa jicho la usongo, lakini nilishusha na kumtizama kwa jicho legevu asijue hasira nilizokuwa nazo kifuani. Hakujua kabisa Babi. Niliamini kwamba siku moja nitakufa kiolo kwa mtu niliyekuwa nampenda. Nimefanya hivi ili nianze kuzoea hali yangu kuliko kutesa tu hisia zangu nikiwa nipo karibu na wewe Jamari. Nimefikia uamuzi wa kuacha chuo ili tu nikae mbali kabisa na wewe, maana sikuwa na njia nyingine ya kuweza kuponya moyo wangu zaidi ya kupotea mbali yako nisione hata sura yako. Kipi ambacho kimekuleta hapa ikiwa hunipendi na hutaki hata kuniona? Aliuliza huku akinyanyua uso wake na kunitazama. Macho yake yalikuwa yamevimba mno, pengine ni kutokana na kilio cha muda mrefu kwa mujibu wa maelezo ya yule dada.
Alinieleza usiku wa jana, niliamini hilo. Natambua unipendi na sifai kumega moyo wako, na nilikuwa sijui hata nimpe nani moyo wangu. Nilikuwa sijui nimpe nani moyo wangu hapo mwanzo, lakini baada ya kupata wa kumpa moyo wangu, yameibuka mateso yasiyokoma, maumivu yasiyo na maana kwako. Chozi langu linaanguka bure kabisa, ulithamini wala hulionea huruma. Mimi Babi, Nimejitoa mwanga tu kwako, kufa na kupona, ili mradi tu nipate furaha kwako. Kwa nini sasa Jamari? Kwa nini unanitesa kiasi hiki? Kwa nini? Kipi kibaya ambacho nilichokitenda hata unanipa adhabu kali kiasi hiki? Ungeliambia kwamba kuibeba dunia lau kujaribu tu si kushindwa, ningeweza, lakini sio kwa maumivu unaoupa moyo wangu. Moyo wangu umekuwa ni mpweke sana, unajifumbata kila sekunde ya saa. Halafu kinachoma zaidi, unafanya makusudi kuonyesha kwamba unipendi kwa wasichana wengine. Jamari, kipi nimekosea? Kipi nimekosea unihukumu kwa adhabu kali kiasi hiki? Kipi? Kipi ambacho nimewahi kukosea hata unitese kiasi hiki Jamari? Sijawahi kukutukana, sijawahi kuvunjia heshima popote pale, sijawahi kwenda kinyume na tukio baya. Kipi Jamari? Nieleze basi, ni kipi ambacho nilichokosea? Nahitaji majibu yaliyo wazi. Sasa uhai wangu wa mwisho kabisa una wewe. Nilijua kwamba utafika hapa, na leo ndio kilele kabisa cha kukata mzizi wa fitina. Nahitaji kujua moja tu kutoka kwako, pengine utanipunguzia adhabu ya moyo wangu. Ni kipi ambacho nilichokosea? Kuzituma hisia zangu kwako, nilifanya kosa? Nahitaji kujua Jamari, hisia zangu kwako zilipotea njia? Au unahisi pengine labda Babi ni msichana malaya sana asiyejielewa, anakurupukia kila mwanaume? Nitambue moja tu kutoka kwako na si vingine. Sihitaji kusikiliza neno lolote zaidi, nipate tu ukweli wa moyo wako. Kwa nini unazitesa hisia zangu Jamari? Hebu fungua kinywa chako nitamkie kosa langu hata moja tu nililowahi kukutendea, hata wewe unitende hivi. Nahitaji kujua, alisema Babi kwa hisia kali kweli kweli. Nahitaji kujua. Da. Eti mpenzi msikilizaji, nishauri nimjibu nini Babi? Au kama ungelikuwa ni wewe, ungemjibu nini Babi maana hapa akiwa anaongea kiasi hicho? Hebu chukulia kama ungelikuwa ndo mimi Jamari, alafu Babi anakuwa maneno kama haya, ukizingatia yote yaliyotokea, hebu niambie ungemueleza nini Babi? Andika hisia zako wewe kama Jamari hapo chini. Ujue mpaka sasa bado sijui nani ambaye nimpe moyo wangu. Jamila bado ananihitaji. Madam naye alinifukuza chuo sio kunichukia, hapana, ni kwa sababu alikuwa anajaribu kunitetea na kunilinda, kwa sababu alijua kwamba ndo msaada pekee ambao angenipa kunifukuza chuo, ili hata askari atakapokuja nisizokamatwa. Huu ni mwisho wa sehemu ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9, nitakujuza zaidi mambo yalivyokuwa yanaendelea, kwa sababu mpaka sasa sijajua ni nani nimpe moyo wangu. Au mnanishauri nimpe tu Babi alafu mambo yapungue? Lakini kumbuka moyo wangu mimi unamtaka Sajida na sio mtu mwingine. Maisha bwana, kazi kweli kweli. Tukutane sehemu ya 9. Ukiingia S Mix Up sehemu ya 9 ipo mpaka mwisho kabisa, sehemu ya 15. Yeah, zote zinapatikana huko. Lakini hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix ili usikose sehemu ya 9, kwa sababu subscribe sehemu ya 9 ikija basi unajulishwa right on time. Tukutane humo.